Takie heri ya mwaka mpya mpendwa mtazamaji wangu wa Sober House TV. Nina imani kwa kipindi kirefu hujaniona. Mara nyingi nimekuwa nikitumia sauti zaidi kufanya mahojiano na ndugu zangu. Lakini nina imani utakuwa ni mwenye furaha baada ya kukutana tena kwenye mwaka mwingine wa 2022, mwaka ambao ninaamini wengi wetu tutafikia ndoto zetu au basi kuzikaribia kabisa. Leo katika Sober House TV kama kawaida niliwaahidi kuja na vitu vipya, kwa hiyo mkae tayari kabisa kwa ajili ya ujio mpya wa Sober House TV. Lakini leo katika pitapita zangu nimekutana na jambo ambalo limenihuzunisha sana. Nimesikitika sana, nimeumia sana baada ya kukutana na kijana ambaye tuseme ni ndugu yangu, ni mtu ambaye nimekuwa naye huko kwetu nilikotoka. Mimi nimetoka Mwanza. Kwa hiyo huyu kijana nimekuwa naye huko Mwanza, nilizoea kumuona huko Mwanza akiwa tu ni kijana ambaye ni mzuri wa kawaida, lakini leo nimekutana naye kiukweli akiwa katika muonekano wa tofauti sana. Na naomba tuende break fupi, alafu tukirejea utakwenda moja kwa moja kuona kijana ambaye ninamzungumzia haswa. Mpendwa mtazamaji wa Sober House TV, mbele yako ni ndugu yetu. Kama nilivyokuambia, huyu kaka mimi nimekuwa naye huko Mwanza miaka kadhaa iliyopita, na nilizoea kumuona katika muonekano mwingine. Nilizoea kumuona akiwa ni kaka tu ambaye anajishughulisha na mambo yake. Sasa sijui nini ambacho kilimkuta mpaka kufikia kwenye hali hii. Mambo vipi ndugu yangu?
Salama.
Niambie, hebu wakumbushe watu wa Mwanza ambao umekuwa nao. Ulisoma wapi shule ya msingi?
Shule ya msingi nilisoma Nyamagana.
Kipindi hicho cha Mwalimu Paskari.
Mwalimu Paskali alikuwa anafundisha pale, mwalimu mkuu. Nimesoma pale kuanzia la kwanza mpaka la saba.
Ndio.
Ndio.
Jamani, nina imani mliosoma Nyamagana. Mimi nilisoma Mirongo, shule ya msingi Mirongo kipindi hicho. Kwa hiyo nina imani mliosoma Nyamagana mtamkumbuka ndugu yetu. Wakumbushe jina.
Jina ninaitwa Kamili Twa Saidi.
Ndugu yetu Kamili Twaha Saidi. Kamili, baada ya kumaliza shule ya msingi Nyamagana ulikwenda wapi? Au ulianza kufanya shughuli gani?
Baada ya kumaliza pale shule ya msingi nilianza kujishughulisha pale, kwa sababu nilipokuwa naishi pale kulikuwa kuna kampuni ya kutengeneza viatu vya Kimasai. Nikawa najishughulisha nao kama waajiriwa wa kutengeneza tengeneza viatu, kubandika bandika. Baada ya kutoka hapo nikaamua nije Dar es Salaam huku kumtafuta mzee nyumbani, yani nikaamua kurudi nyumbani kuangalia tutafanya nini kinachoajili na mzee, ndo nikafika huku.
Kwa hiyo kipindi kile unakaa Mwanza ilikuwa tu mlikuwa mnaishi kwa muda au ilikuwaje?
Yaani Mwanza na mie pia naweza nikasema kama ni nyumbani, kwa sababu mimi ndo nilipozaliwa kule, nimekulia kule, nimesomea kule. Yaani kama mzee wangu kule alikuwa anatafutia maisha kule. Kwa hiyo hata maisha yote ni yamepatikania kule, na baadhi ya miji mingine ipo kule ya baba yangu, baba zangu wadogo, mpaka dakika hii ninavyoongea wapo naishi nao kule.
Ndugu zetu wa mitaa ya Uhuru, Unguja, Rufiji, Mbita pale.
Mbita, rafiki zangu wakina Bigi, wakina Andrew.
Ndo mitaa yetu jamani tuliozaliwa kwa sisi wa Mwanza. Mbita pale, mimi mzee wangu ndo alikuwa mitaa yake kweli kweli. Mimi nikitoka tu shule ndo mitaa yangu ambayo nakatizia pale kabla ya kwenda nyumbani kwetu Kilombero pale.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuwa unajishughulisha na ufundi viatu, ni mwaka gani uliamua kuja Mwanza hasa? Ulikuwa ni mwaka gani?
Mwaka ni miaka kama 10 iliyopita hivi. Kama sio 10 ni 8 hivi. Ndo nimekuja huku. Toka nilipofika huku hakuna shughuli yoyote niliyobahatika kufanya. Ni sawa sawa ndo hivyo kukaa tu nyumbani, hatima yake ndo hivyo, marafiki, makundi nini, mpaka dakika hii unavyoniona sina kazi, sina kibarua. Najishughulisha tu mtaani na chochote kile kinachopatikana. Sina familia, sina mke, sina watoto. Kwa kipindi cha nyuma nilijaribu, wakati nilipofika hapa Dar es Salaam, nilitoka kule na mwanamke ambaye nilikuja niliishi naye hapa Dar es Salaam.
Sasa nikawa najitafutia mwenyewe kwa njia ya kupiga debe, nikawa naishi naye.
Mm.
Sema nilivyokuja kujiingiza kwenye kundi la madawa, ndo ikabidi mwanamke yule anikimbie, kwa sababu yule mwanamke alikuwa ni wa kule kule Mwanza.
Mm. Mm.
Ikabidi arudi tena Mwanza kule Bariadi kwao,
Mnyantuzu. Mm.
na nikaenda kule kumfuatilia. Baadaye nilipomfuatilia kule, ila nilimwacha sasa na mwanangu mmoja. Sasa sina uhakika mpaka dakika hii kama yupo naye au ni vipi.
Mlifanikiwa kupata mtoto mmoja.
Wawili, wa kwanza alifariki hapa hapa wakati niko naye hapa hapa Dar es Salaam.
Pole. Mm.
Alifariki hapa hapa.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kuingia kwenye maisha haya ndo hivyo, mwanamke akaamua kurudi kwao na mimi ndo nikawa naendelea na maisha haya.
Kwa hiyo Kamili, ulianza kutumia dawa za kulevya ukiwa Mwanza au ukiwa hapa Dar?
Dawa za kulevya mimi nilianza kutumia toka Mwanza.
Mm. Ulianza na dawa gani?
Lakini nilikuwa naanza na hii ya kuvuta ambayo tunaita ni cocktail.
Ulianza na heroin moja kwa moja.
Heroin.
Mhm.
Ndo nilianza nayo hiyo.
Ulianza kuvutia mitaa gani pale Mwanza? Huko kwa Rufiji, Mbita, wapi ulijifunzia?
Nilijifunzia pale pale Mbita, tulikuwa tunanunua nani hapo hapo mtaani kwenu pale Milongo.
Kwa hiyo ndo ukaanzia hapo mtaa wa Mbita.
Ya ndo kutokana na makundi niliokuwa natembea nao, rafiki zangu walikuwa wanatumia vile hivyo, na mimi ndo nikajiingiza humo.
Na kiukweli kabisa, unajua mimi nilienda Mwanza mara ya kwanza kufungua ile, nilienda kufungua Sober House. Nilikuta ndugu zetu wengi sana wameathirika na unga. Yaani nilishangaa, yani pale Mbita tena hata wale wenyeji hakuna, unajua. Mm. Kwa hiyo baada ya kuanza kutumia Mwanza, kwa hiyo huku Dar ulikuja ukaendelea, si ndio?
Ndio huku Dar ndo nimekuja sasa, nimeendelea. Yani ilikuwa bora ya kule Mwanza ilikuwa kidogo nilikuwa najimudu navuta kwa awamu tofauti na huku ambapo yani ni kama nimejikuzia dozi vile yani, yani masaa 24 nakuwa nao, nipo nao karibu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nakuwa nautumia.
Kwa hiyo huku Dar unavuta zaidi kuliko Mwanza.
Ndo huku navuta zaidi.
Sasa ndugu yangu, huku Mwanza ulikuwa unafanya shughuli, huku ufanye shughuli, unatoa wapi pesa ya kununua unga? Na unga si ni bei ya ghali kabisa, wewe unatoa wapi fedha ya kununua unga?
Fedha mimi ya kununua unga ndo kama hivyo sasa hivi tunaokota okota makopo, tunaenda tunauza machuma chuma masikelepa, tunauza.
Mm. Mm. Mtu akijipindua.
Na akijipindua ndo hivyo,
Mm. Mm.
ili mradi upate ukavute,
Mm. Kwa hiyo uko tayari kufanya chochote ili mradi upate hela ya kuvutia.
upate kuvuta.
Sasa umeniambia ulikuja hapa kumtafuta mzee. Ulimkuta mzee?
Mzee mimi nilimkuta, lakini nilivyomkuta nilimkuta alikuwa bado yupo katika kuumwa, lakini sikufanikisha kukaa naye sana, akawa amefariki.
Mm. Mm. Na mama, pole sana kwanza kwa kufiwa na mzee.
Alianza alifariki mama ndo alifariki muda kweli, alifariki muda mrefu sana, yeye ndo wa kwanza kufariki, ndo akafuata mzee.
Mm. Mm. Na nyie kwenu amewaacha watoto wangapi?
Sie kwetu ametuacha watoto 7.
Mm. Kwa hiyo wenzio wote wako fresh tu na maisha yao.
Alituacha. Kuna kakaangu wa kwanza kuzaliwa ambaye baba tofauti, yupo hapa Magomeni Mikumi anafanya biashara sokoni pale.
Mm.
Kuna kakaangu wa pili ambaye mama ndo tuseme mama kwa mamangu ndo wa kwanza kuzaliwa, baba mmoja mama mmoja, yeye wa kwanza alikuwa alifariki kwa sababu na yeye alikuwa ni jambazi, yani mfanya shughuli za wizi.
Mm.
Kwa hiyo alipigwa risasi na maaskari akafariki.
Mm. Mwaka gani?
Hii 2006, 2006, kitu kama hicho.
Mm. Pole sana. Mm.
Kwa hiyo akafariki, na dadangu ambaye anamfuatia huyo kakaangu naye amefariki. Kwa hiyo ndo tumebaki mimi na kakaangu nayemfuata, alafu na ndo mimi, alafu tena kuna mdogo wangu.
Mm. Mm.
Babangu alioa wake wawili, kwa hiyo tena kukawa watoto wengine ambaye ni ndugu zangu, dada zangu wawili na mdogo wetu mmoja ambaye ndo ambaye alioacha wadogo.
Mm. Unajisikiaje maisha unaoishi sasa hivi na hali ulionayo?
Na hali nilionayo kwa kweli jinsi ninavyo mpaka hapa nilivyo ni kama najifikiria jinsi ya kutoka kwenye kundi hili, najifikiria jinsi ya kuacha Lakini inashindikana, imeshakuwa kama ni malazi vile kwa tena. Kwa maana kama tulianza kama ni starehe au ujana kuiga, lakini sasa imeshakuwa kama ni malazi.
Ukikosa unaumwa.
Nikikosa yani da, yani naumwa, sielewi.
Yaani unatamani siku zirudi nyuma usivute kabisa.
Sielewi. Nazalaulika, unafanya nini, mambo kibao tu.
Watoto wadogo wana maendeleo yao, nyie mko pale pale.
Sie tuko pale pale.
I say. Kwa mfano siku yani kwa mfano itokee tu siku zimerudi nyuma, upate nafasi ya kusoma, wewe ungetamani kuwa nani?
Mimi bwana ningepata nafasi ya kusoma, mimi ningetamani niwe, ningepata kazi yoyote ambayo ilikuwa ipo serikalini. Kwa sababu sijajua naweza nikawa nimedondokea kwenye kitengo gani. Ila mimi bwana wanajeshi nilikuwa naupenda.
Wanajeshi ulikuwa unaupenda.
Sababu nikiangalia hata mimi mwenyewe ndugu zangu, wadogo zangu wengine walikuwa hapo wanajeshi. Kwa hiyo yakanikosesha.
Madawa yakakukosesha. Hebu nikumbushe, ushafanya tukio gani kubwa ambalo ukikaa mwenyewe unasema lile kweli nilifanya yani mwenyewe ukikaa unajilaumu, yani kwa nini niliingia kwenye madawa mpaka nimepitia haya. Hebu nikumbushe.
Da bwana, mimi kufanya matukio mengine nimefanya matukio ni mengi tu, mpaka matukio mengine mimi mwenyewe nikimaliza kufanya nikikaa naona kama ni sinema au kama nilikuwa naigiza vile. Maanake nakuja kufanya tukio mpaka mimi mwenyewe nakuja kujiuliza hivi kweli ni mimi au nilishindikizwa na nini au maanake hata ukiniambia labda tena urudia tena kama ulivyofanya naona siwezi.
Ushawahi kutana na kipigo cha wananchi?
Sio mara moja. Sio mara moja.
Ushawahi kosa koswa kuvalishwa tairi kuchomwa?
Hapana, sijawahi.
Ila ushashuhudia mwenzio akichomwa?
Nishawashuhudia wengi
Kwa hiyo mpaka wanakufa pale.
mpaka wanakufa, nishawashuhudia wengi. Baadhi wengine rafiki zetu.
Hebu niambie tukio gani ulishawahi kulifanya ambalo ukikaa unasema kwa nini mimi niliingia kwenye madawa?
Nikiangalia matukio ninayoyafanya, maanake kila ninapolala, kila panapokucha natakiwa mimi nitafute hela ili nivute, kwa maana hiyo lazima nifanye tukio. Kwa maana hiyo hapo mimi sintaweza kwenda tena kuokota makopo kipindi kile mwili wangu ukiwa uko una uzoefu nyong'onyi, siwezi nikazunguluka mpaka nipate makopo yawe mengi nipate ile hela ya kuvuta. Inabidi kwanza nifanye kitu cha faster. Nikishapata nguvu ndo nitaenda mdogo mdogo, ndo nitaanza kufanya masuala mengine makopo nini.
Kwa hiyo yani wewe ndugu yangu ukiwaona askari unawakimbia hata kama wakutafuti wewe kwa matukio ambayo umeshayafanya.
Ya kwa matukio, sio kwa matukio, kwa jinsi muonekano tulivyo, kwa sababu ukikutana mimi na maskari anaweza asinikamate kwa njia ya wizi, akanikamata labda kwa njia ya bwana wewe ni kijana ambaye ni mvuta madawa kulevya. Na kweli anaweza akanisearch mfukoni akanikuta na vitu, aweza akanikosa navyo, ikawa kama ndio chanzo cha kunikamatia. Au naweza nikakamatwa katika wizi, au naweza matukio kibao tu ambayo unaweza ukakamatwa na askari ambao tunaoyafanya.
Unatamani kuwa kijana wa namna gani baada ya miaka 5?
Mimi baada ya miaka 5 nilikuwa natamani niwe kijana ambaye nilotulia, nilokuwa na maisha yangu, ikiwezekana nipate familia, nipate mtu ambaye wa kuniongoza. Ikiwa kama nasema mimi mwenyewe tena nataka nitoke nimekoma. Kwa maana hiyo nitapopata muongozo natumaini sintaweza kupata muda tena kwenda kurelax au kurudia mambo yale tena.
Hutaweza kurudia tena madawa. I say, ambao uliingia nao kwenye matumizi ya dawa za kulevya wapo hai?
Wapo hai, wengine wamekufa, wengine ndo wapo hai.
Ushawahi kwenda gerezani?
Nishawahi kwenda gerezani.
Mara ngapi?
Nishawahi kwenda gerezani sio chini ya mara 3 mara 4.
Ukirudi inakuwaje? Unajifunza kitu?
Nikirudi ndo kama hivyo, inakuwa sijajifunza chochote. Kwa sababu nitarudi kule, nitatoka kule, nitafikia kwenye kikundi kile kile cha washikaji, nitakaa, nitaendelea siku 2, siku 3, nitaendelea na mambo yale yale.
Huku mitaani kuna vijana wengi sana ambao wengine wazazi wanahangaika kuwalipia ada, wanasoma mavyuo, wanasoma shule, wazazi wanahangaika kuwalea kwa gharama mbalimbali.
Kubwa kubwa, eh?
Ndio.
Lakini bado unakuta kuna wengine ule wanajiona sasa wao ni wasela, maisha wanayaweza. Wengine wanafikia mahala wanatamani kabisa kuingia kwenye bangi, wengine wanaingia kwenye unga. Unawashauri nini vijana ambao wanakuwa kupitia mfano wako wewe, kupitia wewe ambayo umeshayaona? Hebu zungumza na vijana uwashauri kama kaka yao sasa.
Wapo wengine wenzetu wanaingia kwenye madawa lakini uwezo wanao, mahitaji yao wanayapata, sehemu za kuishi wanazo, wanalofanya lolote wanalo uwezo kutokana na kipato chao. Lakini kwa wale wenzangu na mimi ambao nawashauri hawana lolote, wakiingia huku ni sawa sawa kama unaingia unaenda kukanyaga moto.
Mi naomba uwashauri wote, hata wenye kipato, kwa sababu wewe unafahamu dawa za kulevya si nzuri na unaweza ukawa na kipato kikaisha. Unawashauri nini kwa ujumla?
Na hiyo ni kweli kipato kinaisha, lakini mimi nilikuwa nashauri tupigane vita ya madawa, ikiwezekana yatokomee kabisa, tusiyatumie. Au wale wenzangu, sababu na wengine kwao ni kipato cha kuingiza, lakini sio watumiaji. Ila kwa wale watumiaji wenzangu mimi nilikuwa naomba niwashauri, tunapotea.
Unapotea wewe, umepotea.
Tunapotea. Sababu mimi toka nianze kuyavuta sasa hivi na karibu ni miaka 30 na kitu. Mimi namaliza shule ya msingi tu la 7 ndo nilianza kuvuta vuta mpaka namaliza mpaka dakika hii unavyoniona.
Umepata faida yoyote?
Hakuna faida yote nilopata na mpaka dakika hii unavyoniona. Nalala nje mimi, nalala vibarazani, ndo kama hivyo unavyoniona, sina mazingira yoyote.
Unadhalilika wewe, unaitwa majina mabaya mabaya.
Nazalilika mabaya
Daise, pole sana ndugu yangu. Sasa ukipewa nafasi ya kwenda kuacha, uko tayari?
sana. Mimi niko tayari nikipata napata sehemu ya msaada, na kupata kipato nini, yani vyote mimi nitashukuru. Niko tayari.
Basi poa, mimi nakuchukua leo uende ukaache.
Basi sawa.
Hamna neno, au sio eh?
Sawa.
Mungu atakusaidia eh?
Sawa.
Nimemalizana na ndugu yangu Kamili. Kama mlivyomsikia jamani, vijana, watoto, msiingie kabisa katika mkumbo huu. Mvua imeanza kunyesha jamani, baraka za Mwenyezi Mungu eh? Mimi namchukua ndugu yetu Kamili, naona namchukua siku nzuri. Mwenyezi Mungu ameleta neema ya mvua. Kwa hiyo na imani hata akiwa huko kwenye sober house recover yake itakuwa nzuri zaidi kwa neema hii ambayo Mwenyezi Mungu ameishusha siku ya leo. Kwa leo sina la ziada jamani, usisahau kusubscribe channel yetu ya Sober House TV, lakini pia usisahau kushare ili wengine waendelee kujifunza kupitia Sober House. Ni follow Instagram Pili Misana Sober House jamani, usisahau kutazama Sober House TV. Na kushukuru sana kwa muda wako. Tukutane wakati mwingine jamani, asanteni sana.